Katika Mithali. Mithali 16 mstari wa 3. 16 mstari wa 3.
Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema,
mkabidhi Bwana kazi zako
kabidhi kazi zako.
na mawazo yako yatathibitika.
Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Mkabidhi Bwana afya yako mama yangu, na mawazo yako yatathibitika kuwa ya afya. Mkabidhi Bwana, wala usiweke labda ene ndo hatoduja. Kabidhi Bwana kazi zako zote. Kabidhi Bwana watoto wako wote, watakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kumkabidhi nani? Mkabidhi. Suleimani anatoa ushauri, na ni ushauri wenye nguvu. Mkabidhi Bwana kazi zako zote. Emmanuel, mkabidhi Bwana mazao yote. Wakati Emmanuel anatoa sadaka ya mabati, kwa akili ya haraka haraka wangesema umwana shitukuru tayari wafubura kama ameshamloga tayari. Nilimwambia kuhusiana na hii sadaka, mimi sijui hata nikuombee nini, kwa sababu umeamua kujikabidhi katika Mungu, basi Mungu akutendee. Sikuomba hata maombi mengi, nilisema Mungu na afanye. Umeamua kutoa bando la bati, na mtu akija akaangalia vile ulivyo hawezi kukubali kwamba huyu ndo anayehitaji mabando, tumchangie, tumpe, alafu yeye ndo anafanyaje? Anatoa. Nikasema sina maombi, maana kuna sadaka ikitoka huwa hainaga maombi, ni kuiacha yenyewe. Lakini mpaka leo anaendelea kustawi, mpaka kesho ataendelea kustawi. Endelea na uaminifu na Mungu, mkabidhi Mungu kazi zako zote, mafanikio yako utayafaidi. Utaamua kufanya jambo lolote kwa wakati wowote, ila jifunze kumkabidhi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio ya mtu, Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio ya mtu yakiwa na Mungu huwa ni halisi. Mafanikio ya mtu yakiwa na Mungu huwa ni halisi. Mafanikio ya nguvu za giza yanapokuja huwa si halisi, kwa sababu yana vitisho vingi na huwezi ukayafaidi. Jamaa moja Arusha amejenga magorofa mengi, lakini ikifika saa 1 haruhusiwi kulala humo, anaenda kulala getini kama mlinzi. Faida yake iko wapi? Mzee mmoja yupo hapa anamiliki ng'ombe wengi, ila haruhusiwi kuvaa suruali na kulala kwenye nyumba nzuri. Yaani kuzwala mgololo tu na kulala kwenye viduku. Mafanikio yako wapi? Huyu yamkini hata haruhusiwi kunywa hata maziwa, hata kula nyama. Mafanikio yako wapi? Bwana asipo ujenga mji, yeye akesha ajengaye afanya nini? Hey, sasa unamiliki magari alafu unaambiwa wewe wa kutembelea litela la kuvuta na punda. Hey, sasa faida iko wapi? Wewe unazidiana na punda nini? Yaani magari yamepangana hapo, yani magari ya kifahari ile wewe wako jana na mayowe gari kunyera na mafuti.
Eti tajiri. Kabidhi Bwana kazi zako, utafurahia maisha. Bwana Yesu asifiwe. Mkabidhi tu, ni kitu kidogo. Laurenti mpaka amefurahi. Ameshangaa. Ana mabasi mingi lakini aleja na mayowe. Ndivyo ilivyo mafanikio ya ulimwengu wa giza. Usizani wana furaha hata siku moja. Yaani unaweza ukamwona mchana ukatetemeka, ila usiku wewe ndo kaanza na kumuita bwana mdogo. Yule baba amevaa macheni, mapete, manini. Asubuhi yani unaweza ukatetemeka, bosi bosi, lakini usiku sio bosi, usiku ni watchman. Ni mlinzi. Sasa tulikuwa tunamshangaa tukipita hapo. Mimi na mchungaji wangu askofu wa kanisa la Jesus Healing, la kanisa au melizozoea la Miracle. Tulikuwa tukipita naye pale. Hii tunaenkomo. Kamelala hapo na baridi ya Arusha, tena kamezuiwa kujifunika blanketi. Kalesu. Mateso. Lazima mkabidhi Mungu.
Amen.
Ukimkabidhi Mungu utafurahia. Anasema baraka za Mungu hazichangamani na nini? Na huzuni. Maana yake kama ni kuku leo utakula kuku, kesho utakula kuku, kama ni nini nitaamua jambo lolote, ila ukiwa mwaminifu mbele za nani? Za Mungu. Wakati tuko Kahama, keki tukaja nkoko, sawa, ni kula kuku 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 asubuhi, kuku mchana, kuku usiku, kuku mpaka mke wangu akaanza, yamenichosha mimi haya. Lakini kuna tajiri naye nimweke jina. Ni tajiri, ana viwanda vikubwa sana Kahama, ila haruhusiwi kuendesha gari. Bwana Yesu asifiwe. Mpo. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haruhusiwi. Ni kuvaa mashati makubwa kama Brasa K na kutembea na yebo yebo njiani kote. Ana supermarket ni ya kwanza Kahama. Ana mabati haya msauzi, yani ndo anapotengeneza. Yani haya matenki hayo unayoyaona, haya manondo, ni kampuni kubwa, ameajiri mpaka wazungu wako humo, lakini yeye na mayeboyebo mjini kutwa kucha, mapepo ya kuzimu, hana furaha nayo. Nenda hapo utamkuta tu yupo. Nikufika tena ndo mzulumaji wa haraka. Yaani akiingia anakunywa bia, akiangalia amejisahau, washepa wapela. Malango ya kuzimu ni mabaya. Lazima unganisha vitu vyako na Mungu ufanikiwe.
Amen. Amen.
Achana na bla bla.
Amen.
Baraka za Mungu zikija mahali zinatuliaga, kwa sababu msingi umekwisha kujengwa, msingi imara. Anasema mimi ndiye jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo hakuna mtu atakayejenga juu yangu akaporomoka. Hakuna biashara itakayojengwa juu ya Mungu ikavunjika.
Amen.
Itadumu na kuongezeka na kukua, ila ni pale utakapoiunganisha.
Yes. Amen.
Shida hatujaijenga hapo biashara. Una mchungaji huko mmoja, umepata faida gani? Nakwambia nakula barua. Debe. Kwambia kuniwele fungu la 10 na kafunya ikoro iteye. Watu wanakuwa wajanja wajanja. Alafu Mungu wala hata sio nyingi, na hutaniona nimekuonea wivu hata siku hii. Sitakuonea wivu kwa sababu mimi ninatosheka. Ukileta 1000 najua alipata 10,000, amebaki na 9,000. Mungu ashukuriwe. Na mimi ile 1000 ninaitolea na mimi fungu la 10, kinachonibakia ninaishi nacho. Tunafanikiwa.
Amen.
Sina pressure kuja kukudanganya. Jana nilipata 10,000 bwana, hata zidisha zidisha basi. No, nitakuwa nimefanya wizi. Bwana Yesu asifiwe. Tukae katika haki ya Mungu tutafanikiwa. Usiogope mwanadamu atakufanya nini.
Anasema, hebu irudie hiyo misali hiyo, iko safi kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi wana amani na Mungu?
Amen.
Wangapi wanaelewa somo hili?
Amina.
Na wangapi wataishi katika somo hili?
Amen.
Mimi ni wa kwanza kuliishi hili somo, maana najua mafanikio ndani ya somo hili la kuunganisha vitu vyangu na Mungu.
Amina.
Amen, twende.
Neno la Mungu linasema, mkabidhi Bwana kazi zako
Linasema mkabidhi Bwana kazi zako
na mawazo yako atayathibitisha.
na mawazo yako yatakuwa yenye afya. Wewe atakuonyesha biashara hata ya kuifanya. Mungu afu ni waajabu, atatafuta kitu ambacho kaduda kiwa kimeshindikana, alafu hicho hicho ndio Mungu anakuambia kifanye, na ukikifanya kina mafanikio makubwa. Unapomkabidhi Bwana kazi yako, Mungu ndo anayekuamlia sasa hivi, Kaduda, nipeleke tauni ya aina fulani. Utashangaa katikati ya kiangazi Mungu anakuambia peleka kauze masweta. Alafu unaanza kujiuliza, masweta? Badala Mungu niambie ninunue friji nipeleke vinywaji baridi watu wakiwa na joto waweze kunywa. Mungu anakuambia nenda kauze nini? Masweta. Alafu unapoyaleta Mungu anapiga vifua. Watu wanasikia tangazo, kila mmoja aanze kuvaa masweta, hali hii ni mbaya. Wakikaidi wanasikia mmoja amekufa kwa ajili ya ile, watakuja. Jua linawaka hivi watakuja, kwa sababu Mungu ameamuru. Mkabidhi Mungu kazi yako, mawazo yako yatathibitika.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, Mungu pindua. Mungu si mwanadamu hata aseme nini. Mungu si wa hivyo. Akikuelekeza atafanya. Anasema atafanya na njia ya kufanyaje? Ya kutokea. Shalom, shalom.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Mungu akuinue.
Amen.
Lazima maombi yetu tuyaelekeze kumkabidhi Mungu.
Amina.
Ndoa zetu lazima tuzielekeze kumkabidhi nani? Mungu. Haki zetu lazima tuzielekeze, afya zetu lazima tuzielekeze. Tukimwambia Mungu sasa ingilia kati, Mungu ingilia kati, mimi Laurenti, Mungu ingilia kati, sauti yangu kwani haitoki, mimi ninazidiana na nani na bubu, nachukia kwa nachukia. Sasa hivi Laurenti asipo hata sasa hivi akakalia kitu cha kumchoma, kama sauti yake haijatoka anaweza kikamuumiza, kwa sababu atakaa tu kujigeuza geuza pale, na sisi tutasema ah, Masamba kaabuka, kumbe kuna kitu kinafanyaje, kinamuumiza. Kwa hiyo lakini sauti yake ikitoka atasema jamani, nimekalia kitu kisichofaa, ila sina nguvu ya kunitoa hapa, niamsheni. Tutamwamsha haraka. Kwa hiyo lazima uichukie hiyo Laurenti, sawa? Sidhani kitu kizuri wala sio sifa nzuri. Sasa hivi huwezi ukaajiriwa mahali popote ukiwa hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo lazima uchukie, ikabidhi Mungu afya yako yote, lazima uchukie. Amen, amen. Tumalizie.